Hiki ambacho kinaendelea huko mitandaoni kikiwahusisha wasanii wa muziki wa Bongo Flava na wadau mbalimbali wa muziki ni kama kinaendelea kuchukua sura mpya hivi day after day. Sasa kutoka ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Marioo TZ ama Totobadi au sio bana, yeye ni kama ameichukulia tofauti tofauti hivi kile ambacho kinaendelea, ama ameamua kwenda na engo tofauti tofauti, na hii inaonekana ni kama ameomba msamaha hivi katika namna ya kitofauti ama katika namna yake. Ukipitia ukurasa wake wa Instagram utaona ameshare post ambayo inamuonyesha picha yake akiwa amevalia shati ambayo imeandikwa "Oh God forgive me", lakini kwenye caption akaambatanisha na caption inayoeleza kwamba "Oluwa believe me I go change", yani akimaanisha kwamba Oluwa hii ni lugha ya Kinigeria huko Yoruba ambayo ina tafsiri ya Mungu, akisema kwamba niamini kwamba Mungu I go change, yani anakwenda kubadilika. Sasa ukipitia posti hiyo, ukiangalia hiyo t-shirt ambayo amevaa na maneno yanayosomeka na caption aliyoambatanisha, ni kama ameamua kuomba msamaha hivi kwa Watanzania kufuatia kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni na namna ambavyo inaendelea katika sanaa yetu ya Bongo Flava. Na hata ukipitia comment, kuna baadhi ya comment zinaeleza kwamba kama tumemsamehe, lakini kuna watu wanaweka sticker zile zinaonyesha mtu kama anakataa msamaha na nini na vitu vingine. Comment zimekuwa nyingi, utasoma mwenyewe kwa muda wako, lakini kile ambacho nataka nikufikishie ni kwamba ni design kama Marioo TZ ameamua kuondoka na huu upepo kwa kuomba msamaha kwa namna ya tofauti tofauti. Vipi, ameomba msamaha ama kuna project mpya? Wewe unaonaje hiki ambacho amekifanya, ama ni content? Drop your comment hapo chini, usisahau kulike, share na subscribe YouTube channel yetu at ST Bongo. Benito Kevin.
ST Bongo, nyumbani kwanza.